Jaki. Jaki.
Be.
Njoo mara moja.
Ah, niambie kaka.
Jaki.
Eh.
Hivi nikuulize swali.
Ndio.
Una miaka mingapi sasa hivi?
35.
Unajua umri wako ni umri ambao yani mtu anatakiwa awe na familia yake. Unajua hicho kitu?
Ah, mimi bado mdogo.
Kwa hiyo hapo wewe unajiona mdogo, yani hujakuwa, maana yake yani wewe bado mdogo, nini uendelee kulelewa, si ndo maana yake?
Mimi bado mdogo kaka.
Sasa nikwambie kitu. Wewe umri wako ni sawa sawa na wanawake wengine ambao sasa hivi wana familia zao, wameshapiga mipigo ya mapacha mapacha hata mara tano, yani watu wamezaa watoto kweli kweli. Wewe nakushangaa mpaka leo bado uko nyumbani tu, ueleweki, una mchumba, yani upo upo tu. Mimi nashindwa kukuelewa. Mbona mimi unanitegemea kila kitu? Chakula mimi, maji ya kunywa mimi, maji ya kuoga mimi, nauli za safari zako mimi, nguo mimi, kila kitu unanitegemea mimi mpaka lini? Lakini na umri wako ni mkubwa, miaka 35, wewe ni miaka kuolewa, kwenda kulea familia yako, wewe na familia yako wewe. Ndio maana mimi hapa nyumbani kwangu wanawake zangu hawakai. Kila mwanamke anayekuja nagombana naye, mwanamke anagombana naye, wanawake hawatulii. Kwa nini usinipe nafasi na mimi nianze kujinafasi, nitulie, nipate mabahashusha, mahaba ya wanawake zangu, nitulie na mimi nisikie raha.
Lakini wazazi wetu wakati wanaondoka, swali nikabidhi kwako. Wakasema mlee mdogo wako huyu. Kwa hiyo umenichoka kaka, si ndio? Unaanza kuninyanyasa. Unaanza kuninyanyasa nilie saizi.
Kwa hiyo wewe ukiambiwa ukweli unakimbilia kwenye kulia, si ndio maana yake? Unaona kama kulia ndo raha au kama ndo unanikomoa. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja na ukielewe. Sijui unanielewa hapo. Mimi nimekabidhiwa na wazazi kukulea wewe, sio kukulea milele. Hawajaandika sehemu kwamba kamlee milele. Wamenikabidhi nikulee wewe, ukishamaliza shule, ukishakuwa mtu mzima uende kufanya mambo yako. Lakini nashangaa mwaka 31, 32, 33, 34, 35. Upo hapa hapa. Yaani upo hapa hapa. Hutaki kwenda kupanga, hutaki kwenda kujitegemea kwa aina yoyote. Huna mchumba. Yaani Jaki umekuja hapa wewe mwembamba kama mwanzi wa antena. Sasa hivi umekuwa kama lipipa la maji lile lisimtangi lile, unaanza kusumbua, unajiona wewe kama komando yani. Unanigomea gomea kila ninachokwambia wewe unagoma goma tu. Sasa nakwambiaje kama umeshindwa kuleta mchumba hapa? Kama umeshindwa kuleta mchumba hapa, mimi mchumba nakutafutia mwenyewe na unaolewa. Yaani utaka usitake haina no. Hiyo ni yes. Kuolewa yes. Sema yes.
Na mimi ndo siolewi na siondoki. Na sitoki hapa.
Ah. Umeshindwa kuleta mchumba hapa, sasa mimi naenda kukuletea mwanaume, mwanaume safi smart. Unaolewa, unaenda kuanza maisha yako na familia yako. Mimi nimechoka kukulea hapa. Unaolewa.
Siolewi na sitoki hapa.
Hiyo haina no. Hiyo ni yes. Unatoka hapa na unaolewa. Unaolewa. Sitoki hapa. Sitoki anyokwe. Na utaolewa tu hapa. Hakuna mtu unakaa bali mimi sabuni mimi. Sijui vitafunwa asubuhi. Nataka chai ya maziwa, nataka chai ya maziwa, chai ya maziwa. Sijui yani wewe. Karibu. Karibu, karibu sana. Karibu. Oh, karibu kaa. Jaki. Jaki.
Wow.
Uka.
Kaka.
Njoo. Njoo.
Tawe tawe tawe. Imugoregore niswale.
Mbona dude? Pipa la lami hiyo. Tufe tufe. Jiandae, migodoro yake unapiga nchi 10, nchi 12. Ukipiga nchi 6 lile. Ah, anaharibu. Yaani miezi 6 tu godoro nchi 6. Linakuwa linabonyea hapa kati hivi. Linakuwa kidimbwi. Mdogo wangu huyu. Kutoka mimi kafuata huyu. Bwana. Yaani kama nilivyokuelewesha bwana.
Ngo urakoze, urakoze mugabo, urakoze cyane. Ye ni mugoregore ni nsawa.
Mimi
Ye.
mtaelewana huko nyumbani huko mtaelewana. Mimi kidogo nakielewa kidogo anachokiongea huko. Simuone namna gani. Kasoma sana. Kasoma sana. Hiki
Aliyesoma nani? Huyo. Huyu kasoma huyu hata kuoga anaonekana na miezi mitatu hajaoga huyu.
do.
Anaongea hicho kilugaluga, nataka mimi nipandishe mashetani.
Ah!
Je, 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 je.
Wewe.
Umisegera.
We, kwanza hujapiga mswaki. Cheno usinisogelee.
Zenzera mwine.
Wewe.
Zenzera mwine uzigira ambaga jawe. Hey.
Brother, tuliza munkali. Nimuelewesha na shida huyu unaondoka naye. Hapa goma umepata hapa.
Aondoke na nani?
Mkalime chikiti huko. Umesikia? Huyu ndio mdogo wangu nilikwambia bwana, kuna mdogo wangu bwana magodoro nyumbani hakai, yani anamaliza sana magodoro.
Nimejaribu kubadilisha kampuni mbalimbali lakini wapi magodoro hayatulii. Mimi nataka nimtoe tu kwa ofa. Yaani ofa maalum. Yaani hana shida. Huyu hajaolewaga. Sijui ana bahati, sijui inakuaje, yani nashindwa kuelewa. Kwa sababu huyu mdogo wangu huyu ninachotaka mimi aolewe tu. Mimi masuala sijui ya harusi na nini mahali tutalipana hata juu kwa juu. Au sio mali wewe yani tutalipana juu kwa juu.
Mbwira mbwira.
Eh, baba kumbe unanielewa. Jaki sikiliza, mdogo wangu sikiliza. Kuolewa ni bahati na maisha ndo haya. Huyu bwana ana mashamba ya michikichi. Huko nani huko? Unaitwaje kule eti Kasulu au wapi? Ulisema ni Kasulu?
Ikigoma.
Kigoma, Kigoma sio Kigoma Goma.
Kwa hiyo mimi ndo nataka niolewe nipelekwe kijijini. Yaani nitolewe mjini nipelekwe kijijini. Kweli kakaangu umenichoka kiasi hicho?
Mimi
Yaani mpaka unaenda kuniokotea ili limluzaluza ili unaniletea mimi linioe.
Jaki nisikilize.
Tena bure. Kwa ofa ya bwana si mimi nimekuwa kifurushi.
Jaki. Do, hujanielewa wewe mwanamke jamani.
Eh?
Sasa imulizaruza muluzaruza ndo nini? Mimi nakutaka we mtoto nikakupetipeti. Huyu bwana alivyoniambia mimi mwenyewe nikajua ananileta kwa kakimba mbao kembamba. Sasa amenileta kwa mimi magodoro sijui nini jo marise.
Kiswahili chenye cha shida. Kitu gani nitakachokijua?
Sijui sasa ndo nageza wapi?
Wewe mbona tali? Mbona tali?
Eh?
Mbona tali?
Mimi hata ngo akimaliza magodoro yangu silalamika hata siku hii.
Kaka, naondoka zangu.
Wapi?
Siwezi kuolewa na mlugaluga kama huyo. Kama umenichoka ni bora niende zangu, nitaenda kukaa polisi.
Ngo mimi nilijua najiandaa tuondoke.
Jaki, Jaki. Mbona kali? Mbona kali?